Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipotoka kule nyumbani nikasema itakuwaje makanisa ya town wakati mwingine wana problems, but Mungu niongoze.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante Yesu kwa kuniingiza mahali pa sawa.
Amen.
Sijui ni pepo, but mniombee. Mi mwenyewe nasumbuliwa na tumbo. Tumbo inashinda ikinisumbua every time. Na mniombee sana.
Kwa majina mimi naitwa Grace Aswan. Nimetamani sana kufika hapa, lakini huwa sioni. Naweza amka tu asubuhi niseme naenda kanisani, nashindwa kuenda. Lakini leo asubuhi nimeamsha watoto nikawaambia endeni kwa ule auntie, mwambie leo naenda kanisani.
Na kuachia kitu kimoja, msitoke katika hili kanisa.
Amen.
Msitoke katika hili kanisa.
Amen.
Msitoke katika hili kanisa.
Amen.
Yesu yupo hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi tumekuja ikielekea ile. Nashukuru hiyo maombi, sikuwa na nguvu na sikuambia nimekuwa na wewe, lakini na huzuni kwa roho yangu. Naomba, nahitaji tu maombi.
Hapa kazi ni maombi. Hatuuzi chumvi wala vikaragosi vingine. Hapa ni kuomba na kusoma neno, na Mungu anashughulika.
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya, amejibu maombi. Amejibu maombi. Amejibu maombi. Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya.
Kulikuwa na mtu jina lake Sauli.
Alitesa watu kwa kuwapiga na kuwaua. Mtu huyu alitesa watu kwa kuwapiga na kuwaua.
Kulikuwa na mtu jina lake Sauli.
Walitesa watu kwa kuwapiga na kuwaua. Mtu huyu alitesa watu kwa kuwapiga na kuwaua.
Sauli,
Sauli, Sauli, walitesa.
Sauli, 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 mbona
Niudhi Sauli.
Sauli, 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 mbona wanitesa? Sauli, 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 mbona waniudhi?
Alipokuwa safarini kuelekea Dameski, akauliza, "Unani Bwana?" Nuru ilimwangukia, akauliza, "Unani Bwana?" Alipokuwa safarini kuelekea Dameski,
Akauliza ni Bwana, pia akauliza ni
"Unani Bwana?" Sauli,
Sauli, Sauli, mbona
wanitesa?
Sauli, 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 mbona wani Sauli, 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 mbona wanitesa?
Niudhi Sauli.
Sauli, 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 mbona wani Sauli, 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 mbona wanitesa?
Waniudhi Sauli.
Sauli, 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 mbona
Waniudhi Sauli.
Sauli, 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 mbona wanitesa? Sauli, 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 mbona waniudhi? Amen, amen.
Amen. Nataka tuende kwa neno la Bwana. Mimi huwa sina maneno mengi. Nisomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12 anzia mstari wa kwanza.
Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi.
Ehe. Ehe.
Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayo yamiliki juu ya milima mirefu na juu ya vilima na nchi na chini ya kila mti wenye majani mabichi.
Ehe. Aha.
Nanyi zivunjeni madhabahu zao.
Bwana Yesu, naja mbele zako, ninakushukuru kwa sababu unaweza. Nitumie kama utakavyo mchana wa leo. Ni chombo chako Bwana uliyependezwa. Acha Bwana ukatende yanayokupendeza. Kwa jina la Yesu tumeomba. Hizi ndizo hukumu ambazo mtatunza na kuzifanya katika ile nchi awapayo Bwana Mungu wenu kuimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo maagizo Mungu alikuwa anawaagiza watu wanaomwabudu, kwamba lazima unapookoka kuacha dhambi, unaingia katika mpango wa Mungu. Kuna sheria na taratibu zake. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mtatunza na kuzifanya katika hiyo nchi mnayoingia kuimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Swali langu ninapata ni kwamba watu wengi wameokoka, wanasema tuna Yesu, lakini hawataki kufuata zile Mungu alizowaambia wasifuate.
Na hapa ndipo challenge inatokelezea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wakati unaokoka unaacha mambo ya ulimwengu, unaingia katika mambo ya kiroho ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu alisema hizi ndizo hukumu na sheria mtakazofuata katika hiyo nchi munayoingia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Akasema zivunjeni kabisa, vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakifanyia mambo yao, wakiabudia miungu yao mataifa, hapo pavunjeni kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini pavunjwe? Kwa sababu wewe sasa si wa miungu ile, wewe sasa ni wa Mungu wa mbinguni. Usikubali kuenda katika njia hizo. Kikwetu achana nacho. Sasa twende katika kimungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma hapo mstari wa pili. Nataka uanzie mbili sasa.
Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao.
Vunjeni kabisa, vunjeni kabisa. Hakusema mvunje na mubakishe, hapana. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao, vunjeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo usiruhusu mahali popote palipotumikiwa miungu kupawacha, vunja. Hata kama babu yako anapamiliki, wewe vunja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa tatu unasemaje?
Nanyi zivunjeni madhabahu zao,
Nanyi zivunjeni madhabahu zao,
zibomoeni nguzo zao,
zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo.
na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao futilieni mbali na mahali hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tuvunje kabisa? Kwa sababu hatutaabudu Mungu mwingine, tutamwabudu Mungu wa mbinguni.
Amen.
Mahali pale walikuwa wakitumikia miungu yao, hufai kupabakisha. Muulize mwenzako, unajua babu yako alipokuwa akiabudia? Nasema mupe mkono, mupe mkono wewe. Ama unaogopa maana unapakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Vunjeni kabisa hapo mahali, hiyo madhabahu zao zivunjeni, na hizo ashera zao ziteketezeni na moto, na jina lao mulifute lisitajwe tena hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe sasa unaingia, mtu mtakatifu aliyechaguliwa na Mungu anaingia hiyo nchi akaimiliki.
Amen.
Hivi kuna mtu akihamia nyumba ingine haisafishi?
Safisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi kuna mtu akihamia rumu nyingine haisafishi?
Lazima usafishe.
Aikuta karatasi si anang'oa atupe, aikuta kavumbi si anatoa, kwa sababu ameingia yeye na umiliki wake wote. Hivyo tuliingia kwa Mungu na nchi tumepewa kuimiliki ilikuwa na watu wakiitumia vibaya. Mungu amesema vunjeni.
Amen.
Kama unakumbuka ulikuwa babu yako anaabudu nini, vunja leo.
Amen.
Maana hutaabudu huyo Mungu. Wewe ni wa Mungu wa mbinguni.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna haja ya kujikumbusha, nilitoka wapi mimi, nilitoka wapi na sasa niko wapi na ninaelekea wapi? Je, miungu inanifuata?
Amen.
Na kama inanifuata lazima nikatae ili nikashinde. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatari tunayo, hatutaki kujiangalia ni wapi tumetoka. Unaokoka tena kurukaruka tu. Wewe ni mfungwa. Wewe ni mfungwa wa madhabahu hiyo.
Yes.
Ngoja nikufungue mawazo vizuri. Tukipata mtoto hapa, mama amejifungua, huwa tunaleta madhabahuni, ni kweli?
Yeah.
Tunaweka wakfu. Wewe ulipozaliwa ulipelekwa madhabahu gani? Gani? Unakumbuka ulipokwenda huko wakfu? Sasa wewe ni wakfu wa madhabahu hiyo.
Yes.
Na ndio sababu Funga ukiomba, lakini bado umekamatwa, maana katika hiyo madhabahu wewe ni wao. Leo kata huo mnyororo, uwajulishe kwamba mimi si wa huko tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama baba yako aliomba koma, wewe ni wa koma. Muulize mwenzako, baba yako alikuomba wapi? Kila mtu anajiuliza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Soma mstari wa mwingine.
Wala msifanyie hivyo Bwana
Wala msimfanyie hivyo Bwana Mungu wenu,
Mungu wenu, lakini mahali atakapochagua Bwana
mahali atachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote aliweke jina lake, maana ni makao yake.
Mungu wenu katika kabila zenu zote aweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo.
Elekezeni nyuso zenu mahali hapo. Wacha kuangalia nyuma, elekeza kule unaenda. Watu wanajisahau haraka. Bwana Yesu asifiwe. Elekezeni nyuso zenu huko, hata kama kuna milima, kuna mabonde, kuna visiki, wewe elekeza huko. Yeye aliyeweka jina lake huko ataondoa misimo, ataondoa visiki, ataondoa chochote cha kukuzuia, maana unaenda kwa jina lake.
Amen.
Achana na kikwetu, kiliisha, wala hakina kazi tena. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kule tunaenda itafika wakati hata majina ya ukoo tuache. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kama babu yako alikuwa mchawi, ukiitwa jina hilo kitoto kinaanza sarakasi, maana ile roho ya uchawi imepata mrithi. Angalia sana mtoto unayemlea, angalia sana tabia anazofanya.
Amen.
Enda ukaulize wakubwa wako ama shangazi zake ama nyanya zake, utapata mmoja atakwambia huyu ni kama babu yake. Mpendwa, lete sadaka tuvunje.
Amen.
Halo, maana urithi wa uchawi unakuja kwa boma.
Amen. Amen.
Halo, Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema mahali atakapochagua hapo pelekeni nyuso zenu huko, maana hapo ndipo ameweka jina lake. Wacha kutazama kwingine, lakini yote utayafanya baada ya kuvunja hii madhabahu zao.
Amen.
Mahali walikuwa wakiabudia miungu, vunjeni.
Yes.
Tulialikwa tukapeleka maombi kule Kashani, boma moja, tukakuta bado wanakoma, kinyumba cha koma kiko pale, na sisi tumeitwa tunaomba huku. Waombezi wangu Mungu awabariki. Nilikuta nyanya mmoja ashafika katikati ya koma, vumbi linatifuka, mzee wa boma mdomo wazi, maana koma zinatakaswa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuna wakati wa kucheza, maana tuna Mungu na ametuagiza twende.
Amen.
Kwa hiyo wakati tunafuata njia zake, yeye anakuwa pamoja na sisi.
Amen.
Usiogope, kwa sababu wakati unavunja hiyo madhabahu zao, Mungu yuko na wewe.
Amen.
Hazitakudhuru wala kukufanya chochote, maana una Mungu. Si usome.
Pelekeni huko sadaka zenu
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa
za kuteketezwa na madhabahu zenu za zaka zenu.
na zaka zenu, achia hapo.
Sasa, yes.
Hiyo imetosha. Nisomee Kutoka 23:13.
Ngapi? Yeah. Yaangalieni hayo yote niliyowaambia,
Yes. Yaangalieni hayo yote niliyowaambia,
wala msitaje kabisa majina ya miungu mingine.
wala msitaje kabisa majina ya miungu. Yaani ameagiza tena, ana komandi. Yaangalieni hayo niliyowaagiza, tena msitaje kabisa majina ya miungu hiyo ambayo ilikuwa ikiabudiwa huko. Wacha kuitaja. Angalia haya maneno uliyoagizwa uyafuate. Soma tena mstari, soma tena, soma.
Yaangalieni hayo yote niliyowaambia, wala msitaje kabisa majina ya miungu mingine, wala msiyasikizwe kutoka kinywani mwako.
Yasisikizwe kutoka kinywani mwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Yaangalieni hayo niliyowaagiza. Agizo la Mungu ni la muhimu, lishike na uliangalie, na usitaje majina ya hiyo miungu tena. Ingia pale kilingeni, piga moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha kutajataja miungu, oh, kuna koma, oh, kuna sijui nini. Wachana na hiyo. Mtu wa kuokoka kaa kama jeshi linaloenda vitani. Saa yote bunduki ndo rafiki yake, na wewe kaa kwa saa yote maombi ndo rafiki yako. Wacha wakucheke, wacha wakutenge. Nimekwambia Jumatano tulipiga kambi hapa hapa siku 3 bila kula. Tulikula Jumanne, tukaja kula Ijumaa jioni. Tunauliza Mungu na tuna furaha, na Ijumaa jioni tukifungua hapa tunafurahi na Mungu anaonekana. Tubebe silaha zetu, tuelekee mahali Mungu ametaka twende, ushindi tutapata.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hatari tulionayo, tunalegea haraka, tunaangalia nyuma kwa sababu ya mambo ya ulimwengu. Wachana na hayo. Wewe tazama mbele, Mungu anasema nini? Amekuahidi nini?
Amen.
Amesema ufanyeje? Majina ya miungu yasitajwe kwako, wale wasisikiwe yakitoka kinywani mwako.
Amen.
Juzi nikashangaa shangazi yangu amepanga msiba wa mumewe alikufa mwaka juzi, na nikaenda nikazika, nikalala hapo, kamuaga. Ni mdogo wa baba yangu, nitafanyaje? Ni mazishi na mtu lazima tuzike. Juzi ananipigia ati habe, waambie hao wenzako maana msiba umepangwa huku. Kashangaa hii ni rongi namba ama ni ile namba ajuayo. Bwana Yesu asifiwe. Ili nisimkwaze, nikamwambia sawa shangazi, na ikawa ni sawa. Maana hata wenye amenituma kwao hawajaokoka hawatazipata hizi habari. Maana siwezi kuwa spokesman wa kazi za miungu, hiyo sitafanya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Umefika wakati ukaitetee imani yako, maana ni wewe umeokoka na wewe ndiye unayetafutwa, si mwingine.
Yes. Yes.
Madhabahu zinatafuta waliotoka ndani ya madhabahu hizo.
Yes.
Tusichelewe. Hebu nisomee kitabu cha Waamuzi. Waamuzi 6:22 hadi 26. Nataka tuwe na wakati wa kutafuta Mungu, tuvunje hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, ee Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso.
Akasemaje? Ole wangu, ee Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana kwa macho yangu mawili. Bwana akasemaje?
Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe,
Amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa.
usiogope, hutakufa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gideoni akakutana na malaika uso kwa uso, akadhani anaongea na mtu, kumbe anaongea na malaika. Na baada ya maongezi yote malaika ameondoka, Gideoni akajikuta huzuni imemwangukia. Ndio maana anasema ole wangu mimi, kwa maana nimekutana na Bwana uso kwa uso. Lakini Bwana akamfariji akamwambia, usiogope, hutakufa. Endelea pale.
Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo,
Gideoni akajenga madhabahu,
akaita jina lake Yehova Shalom.
akaita jina lake Jehova Shalom.
Hata hivi leo iko
Hata hivi leo iko
huko katika Ofra ya Waebezeri.
Waebezeri. Endelea pale mbele.
Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako,
Ikawa usiku huo huo sasa Bwana akamwambia, twaa yule ng'ombe wa baba yako,
yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali
ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe hiyo madhabahu ya Baali Alionayo baba yako, ukaikate na Ashera.
Aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo.
Achia hapo. Kumbuka Gideoni alikuwa anaishi kwa mashimo. Ukisoma kuanzia huko 10, huo mlango wote, Gideoni alikuwa anaishi ndani ya pango, na Waisraeli wote wanaishi ndani ya pango kwa sababu ya Wamidiani wanawashambulia. Kila wakipanda mashamba, Wamidiani wanaleta kondoo zilishe. Wakivuna mahindi, Wamidiani wanakuja na punda wanabeba. Hivyo Gideoni akatoka nje apepete ngano, aianike chochochocho, kisha aifiche, arudi kwa shimo. Hapo ndipo malaika akamkuta, kisha anamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa. Shujaa ako kwa shimo, asijue kilichomweka kwa shimo ni mizimu iko nyumbani mwa baba yake.
Amen. Yes.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sisemi baba yako, nasema baba yake Gideoni.
Amen.
Sije ukakasirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gideoni alivyokuwa amelala baada ya kuongea na malaika, akaambiwa, mchukue ule ng'ombe wa miaka 7 wa baba yako, ukaiangushe ile madhabahu ya Baali iliyo ndani ya nyumba ya baba yako. Hiyo ndiyo mara ya kwanza anaanza kujua kumbe baba yangu ana miungu. Hivyo unajua wako wana miungu wewe? Na kuuliza, unajua? Na kama umejua umefanyaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama umeendelea kusema sitarudi kwetu maana kuna uchawi? Utaenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hutaenda utapelekwa.
Amen.
Lakini dawa ni kuvunja hiyo madhabahu yake. Wewe nenda kacheke na baba yako, cheka naye kabisa, hata kama ni sukari mupe. Jioni piga magoti, vunja ile miungu yake.
Amen.
Mchawi hatorokwi na miguu, anatorokwa kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye anakuona. Unajua wana hapa. Akifanya alafu afanye hivi kwa kama mwangaza unatokezea hapa, kama uko Likoni anakuona huyu ako feri huyu. Wewe huku unasema sirudi nyumbani, yeye anakuona ako feri huyu. Sasa mjanja ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini unapokaa ndani ya Kristo na kutambua uwezo uliopewa na Mungu, utashinda na utakuwa zaidi ya mshindi, maana madhabahu yake utaivunja na atachanganyikiwa na atashindwa kumeendaje, kwa sababu umekubali kuenenda vile Mungu anasema.
Amina. Yes.
Lakini kama wewe ni mwokovu wa kutafuta miujiza, ole wako. Tafuta Yesu uwe naye, ndiposa miujiza ifuate.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Penda kufunga na kuomba, na ndio maana nimewaambia tunavunja madhabahu leo.
Yes.
Halo, nadhani niliwatangazia wiki hiyo maombi, tunakuja kuzivunja, na nitaombea hii madhabahu hapa mahali utaleta sadaka yako.
Amen.
Ole wako sije ukageukia huku huku.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitamwambia mwenye kamera amulike vizuri, tampandisha huku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana najua wengine watakuja vizuri wakiimba na hiyo sadaka yake, akiona hiyo madhabahu ageuke akimbie. Miungu ya baba yake anamwambia rudi, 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 usiende huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana lazima tuvunje kama tunataka kumuona Bwana, lazima tukatae miungu mingine, lazima tukatae vitu vinavyotufuata, lazima tukatae.
Amen.
Mimi nashangaa kama wewe ni mhubiri alafu unaenda kupewa irizi ya kazi gani? Ya kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, una irizi kwa kiuno ya nini? Ati navuta washirika. Niliwavuta na irizi nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua aliweka jina lake hapa, lazima alete watu wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na wengine huja wakifikiri wataona jamaa naitwaje hilo kitonzi. Wakifika hapo wanakuta kamzee kadogo kadogo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kana Mungu, maana aliniweka hapa na sababu zake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ufunguliwe, wewe uwekwe huru, uone huyo Mungu tunayemwabudu. Basi leo vunja ile madhabahu iliyo ndani ya nyumba ya baba yako, wala usihurumie, ukatekate hiyo Ashera.
Amen.
Unajua Ashera kule kwa Wagiriama ni kigango. Nilitafanya utafiti mpaka nikajua Ashera ni kigango. Kuna koma na kigango.
Yes.
Vile vyakula kaya vilibwa na wanasiasa. Tuache huko, turudi kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Vikaenda uzwa huko ukuta kwa mahoteli. Ukifika kumejengwa museum huko, waona vigango vya kina Kajembe na Kabwere. Bwana Yesu asifiwe. Imefika wakati mwokovu ukatafute, mboni niliokoka na sioni nuru, kuna nini nyuma yangu? Usijui kama mnanielewa wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini uombewe miaka 7 huponi? Shida ni ile moja, tafuta kujua misingi yako ina maagano, na hiyo maagano lazima ivunjwe pamoja na madhabahu yake.
Amen.
Ndio maana Gideoni akaambiwa nenda ukavunje, na usiende mikono mitupu. Kwa vile huna kitu, chukua ng'ombe wa baba yako. Ukisoma kwenda mbele unapata ilibidi avunje usiku, maana huyo baba yake angekubali. Ye baba hiyo akahenza hiyo ng'ombe ya kwakwe, lakini akajua kwa sababu ni Mungu ameniambia naenda kumchukua. Biblia inasema akachukua watu mashujaa mtaani, akawatayarisha. Mtu aliyeamua lazima Mungu wa mbinguni atukuzwe.
Amen.
Akapanga njama, na njama hiyo anaipanga juu ya baba yake. Wewe ukiambiwa vunja miungu ya baba yako unakunja nyusi, itakuandama, itakufuata.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ikawa usiku wa manane, akaambia twendeni. Wakafungua nyumba ya miungu, wakaporomosha madhabahu, wakaitia moto, na wakamchinja ule ng'ombe, wakamtoa sadaka, wakajenga madhabahu ya Mungu, kisha wakakimbia. Asubuhi na mapema wazee wameamuka, wakatoa dhabihu, wakifika kinyumba kimewaka moto. Kwa haraka wakasema ni Gideoni huyu. Biblia inasema wakasema ni nani? Nani alikuwa amewaambia? Kwa sababu aliishi maisha ya kuonekana kwamba hayuko pamoja na miungu ile.
Yes.
Ndio maana akaitwa shujaa. Leo umeokoka lakini bado unaonekana pamoja na hiyo miungu. Wewe si shujaa. Mpe mkono mwenzako, mwambie uwe shujaa kuanzia leo.
Kuwa shujaa kuanzia leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ubadilike. Kama wanaondoa misiba yao, waambie siji. Wakikutenga waambie nina Yesu. Lakini wakiwa na wagonjwa, wakiwa kumefiwa mtu, kuwa wa kwanza kununua jeneza, maana ni haki yako kushughulika pamoja nao. Ila sherehe za wafu achana nazo, maana zimepitwa na wakati.
Yes.
Huu ni wakati wa kumwabudu Mungu. Amesema hamtaabudu Mungu mwingine. Halo, nani ako tayari kuvunja hiyo miungu yao hapo?
Amen.
Inua mkono wako wa kuume, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, nimeamua
Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, nimeamua hiyo madhabahu iliyonifunga kuanzia leo
hiyo madhabahu iliyonifunga kuanzia leo ninaivunja, ninaivunja.
ninaivunja.
Bwana wangu nisaidie.
Bwana
Simama hebu na miguu yako, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, nimesikia neno, nami nimeamini, nimeshikilia ng'ombe wa miaka 7 kama ulivyosema, ili nivunje madhabahu iliyo katika nyumba yetu.
Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, nimesikia neno, nami nimeamini, nimeshikilia ng'ombe wa miaka 7 kama ulivyosema, mimi nivunje madhabahu iliyo katika nyumba yetu.
Bwana Yesu, nisaidie nikaweze Kushinda.
Bwana Yesu, nisaidie
Kaweze kushinda.
Angalieni watu wameanza kulipuka na sadaka zao. Haya, nipeni wimbo watu walete sadaka. Kule kuna mapigano yameanza huko, nyinyi msishangae.
Tenda miujiza. Tenda miujiza.
Oh,
Usiache Mungu
Ache Mwaka simama hapa hapo, ukiweza unasimama hapa.
bila kutenda miujiza.
Ukiweza unasimama hapa.
Tenda Bwana
Tenda
miujiza. Tenda
usiache Mungu mwaka upite
bila kutenda miujiza.
kutenda muujiza. Fungua njia, fungua njia.
Tenda
Tenda Bwana,
Tenda muujiza, usiache Mungu mwaka upite bila kutenda muujiza.
usiache mwaka huu bila tenda sasa, tenda,
Tenda muujiza,
tenda, tenda,
tenda muujiza,
usiache,
tenda muujiza,
tenda, tenda, tenda,
tenda muujiza.
usiache, usiache Mungu mwaka huu ite bila kutenda
Usiache Mungu mwaka upite bila kutenda muujiza.
tenda sasa, tenda,
Tenda muujiza,
tenda Yesu, tenda, tenda,
tenda muujiza.
usiache, usiache Mungu mwaka huu ite bila kutenda
Usiache Mungu mwaka upite bila kutenda muujiza.
Uliokoka ukarudi nyuma, hizo tamaa za kurudisha nyuma tena. Leo mwambie Yesu, parapanda isije bila kukupa wokovu. Nawe mtenda dhambi, rafiki yangu sikiliza, utatenda dhambi zako mpaka lini? Leo mwambie Yesu, mwaka usishe bila kutenda muujiza. Tenda Bwana Yesu,
Tenda muujiza,
tenda Baba, tenda,
tenda muujiza.
usiache, usiache, usiache mwaka huu bila
Usiache Mungu mwaka upite bila kutenda muujiza.
tenda sasa, tenda
Tenda muujiza,
tenda Bwana, tenda
tenda muujiza.
usiache, usiache, usiache mwaka huu bila kutenda.
Usiache Mungu mwaka upite bila kutenda muujiza.
Umekuwa na madeni miaka mingi, una amani wala una raha. Leo mwambie Yesu, mwaka huu usipite bila kutenda muujiza.
Umeumwa siku nyingi mama yangu, una majaribu na mapito mbalimbali. Leo mwambie Yesu, mwaka huu usiishe bila kunitendea kutenda muujiza. Tenda Baba, tenda Mungu, tenda Bwana, tenda
Muujiza.
Usiache, usiache, usiache
Usiache Mungu mwaka
upite bila kutenda
muujiza.
Tenda Bwana,
Tenda muujiza.
Tenda Baba,
Tenda muujiza.
Usiache,
Usiache Mungu
mwaka
upite
bila kutenda muujiza. Nakutakia amani, nakutakia maisha mema. Mungu akubariki, Mungu akukumbuke, Mungu akufute machozi kwa jina la Yesu. Amen.
Vunja kabisa, vunja kabisa, haribu, haribu, bomoa, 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 vunja kabisa, vunja kabisa, vunja kabisa, vunja kabisa, vunja leo, vunja, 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 vunja madhabahu zao, maagano zao, maashera yao, maashera yao, kata, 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 ndio hayo, ndio hayo, ndio hayo, ndio hayo, ndio hayo, katika jina la Yesu. Hayatasalia, hayatasalia, hayatasalia. Mwambie Bwana natoka leo. Mwambie Bwana natoka leo. Mwambie Bwana natoka leo. Funga miguu, lalisha chini. Ama leteni huku juu. Leteni huku juu huyo mtu. We. Nainua sadaka hii. Nainua sadaka hizi mikononi mwa Bwana, mikononi mwako Jehova, mikononi mwako Jehova. Ninainua kwako Baba kila majina
la Yesu Kristo.
Toa njia, toa njia, toa njia kwa jina la Yesu. Lazima wafunguliwe, lazima wafunguliwe. Nenda ufanye huduma, nenda ufanye huduma kijana wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika inua mikono miwili juu uliye kule, funika macho wewe, tulia pale pale, msimwachilie. Kaeni naye hapo, kaeni naye hapo. Wewe ulikuwa mbali jameni. Oi, huyu sadaka yake haijafika. Aya, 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 aya. Lazima, lazima, lazima. Inua mikono miwili juu, sema Bwana Yesu, nimesimama hapa ili kuvunja, ili kuvunja, Kalisheni chini, ili kuvunja, ili kuvunja, ili kuvunja, madhabahu zilizonifunga kuanzia leo, ninakataa,
Bwana Yesu, nimesimama hapa ili kuvunja, ili kuvunja, ili kuvunja, ili kuvunja, ili kuvunja madhabahu zilizonifunga kuanzia leo, ninakataa, ninakataa
ninakataa, roho ya utumwa, roho ya utumwa, roho ya mateso, na magonjwa, ninakataa,
mateso, ninakataa.
Ndiye huyu, ndiye huyu katika jina la Yesu. Haya, wachana naye hapo alale. Ninavunja hiyo madhabahu, ninavunja hiyo madhabahu. Ndiyo hii, ndiyo hii hapa, ndiyo, ndiyo hii hapa, ndiyo hii, ndiyo hiyo. Ana mimba huyo, msimwangushe. Ndiyo hiyo, leo inavunjika, leo inavunjika, leo inavunjika, leo inavunjika, leo inavunjika, leo inavunjika, leo inavunjika hiyo madhabahu, leo inavunjika.
Nasema inavunjika leo. Leo ninaharibu hiyo madhabahu, hiyo madhabahu hiyo, navunja, navunja, navunja. Haijalishi ni madhabahu gani, navunja, naharibu mitego yote, naharibu mipango yao, naharibu mipango yao, navunja mipango yao, navunja mipango yao, navunja, naharibu. Alisheni chini, naharibu mipango yao, mipango yao yote navunja leo, navunja leo, navunja hiyo madhabahu, navunja leo hii madhabahu, ninavunja madhabahu ya kiukoo leo, navunja leo, navunja, inabomoka, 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 inavunjika hiyo madhabahu ya kiukoo imevunjika, inavunjika siku ya leo, navunja, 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 naharibu, naharibu, nateketeza, nachoma, navunja madhabahu ya babu, navunja katika kila maagano, kila maagano, kila maagano iliyotegwa juu yao lazima ihame, lazima ikuwa serious. Wewe wacha kutazama tazama, funika macho uelekeze moyo wako kwa Bwana. Huyu anatetea mtu wake hapa, huyu anatetea mtu hapa. We ngoja uone, zubaeni tu mnapigwa mereka, maana hiyo si hiyo inakuja ni kali. Kila mmoja inua mikono miwili juu. Omba vile umetumwa hapa, omba, omba tu, mwambie Mungu akutie nguvu, mwambie Mungu akutie nguvu. Inua mikono miwili juu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, sitakubali kuteseka, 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 Wakati wewe uko, nitabaki na wewe, Hizi madhabahu za kiukoo
Bwana Yesu, sitakubali kuteseka, kuteseka, kuteseka. Wakati wewe uko, nitabaki na wewe. Hizi madhabahu za kiukoo
zilizoniandama miaka mingi,
zilizoniandama miaka mingi,
ninatangaza iwe mwisho,
natangaza mwisho,
iwe mwisho,
mwisho,
iwe mwisho,
iwe mwisho.
Tulia.
Ni kweli ndugu yangu, kuna mambo mengi umekuwa ukimwomba Mungu miaka mingi lakini upate. Hebu leo hii mwambie Mungu, mwaka huu usipite bila kutenda muujiza. Hallelujah.
Tenda muujiza,
Tenda Bwana,
tenda muujiza, usiache Mungu mwaka upite bila kutenda muujiza.
Tenda sasa,
Tenda muujiza,
tenda,
tenda muujiza,
usiache,
tenda muujiza,
tenda, tenda,
tenda muujiza,
usiache,
usiache Mungu mwaka upite kutenda muujiza.
Mungu bila Tenda sasa,
Tenda muujiza,
tenda Yesu, tenda,
tenda muujiza,
Usiache, usiache Mungu mwaka ite bila kutenda
Usiache Mungu mwaka upite bila kutenda muujiza.
Uliokoka ukarudi nyuma, hizo tamaa za kurudisha nyuma tena. Leo mwambie Yesu, parapanda isije bila kukupa wokovu. Nawe mtenda dhambi, rafiki yangu sikiliza, utatenda dhambi zako mpaka lini? Leo mwambie Yesu, mwaka usishe bila kutenda muujiza. Tenda Bwana Yesu,
Tenda muujiza.
tenda Baba,
Tenda muujiza.
Usiache,
Usiache Mungu mwaka upite
usiache